The chair of PPLC.
Baada ya hatamu ya miaka 6 ofisini kuongoza chaguzi ndogo na uchaguzi wa kitaifa wa mwaka 2017 na ule wa mwaka 2022, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati anasema hana majuto.
I feel good. I feel I've made my contribution to the institution of the IEBC and to strengthening democracy in this country.
Chebukati alikuwa akizungumza wakati wa kikao cha pamoja cha kutathmini jinsi uchaguzi wa kitaifa wa Agosti mwaka 2022 ulivyotekelezwa. Kikao hicho kilihusisha msajili wa vyama nchini Anne Nderitu na kamati ya vyama vya kisiasa. Baadhi ya changamoto zitakazochapishwa kwenye ripoti hapo baadaye ni kuwepo kwa sheria zinazokinzana, kucheleweshwa kwa fedha za kuendesha uchaguzi na jinsi mchujo wa vyama ulivyotekelezwa, pamoja na ugumu wa kutekeleza usawa wa jinsia.
Out of the 78, we ended up having 48 political parties, at least having an elected person.
We went through challenges, but 2022 election was a success as far as the commission is concerned.
Baadhi ya mapendekezo yaliyotajwa kwenye kikao hicho ikiwa ni kurekebisha kwa kipengee kinachoongoza msajili wa vyama na kipengee cha sheria za uchaguzi ili kubaini kwa undani majukumu yao kwenye mchujo wa vyama, kupunguza visa vya wasioridhika na mchujo wa vyama kugombea kama wagombea wa kujitegemea. Kati ya majukumu yake ya mwisho ofisini, mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati ni kuandaa ripoti ya jinsi walivyoendesha uchaguzi wa mwaka wa 2022 ili kumsaidia atakayerithi ofisi yake kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027. Nikiripotia K24 kutoka Nairobi ni David Kagina.